Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na somo letu la mwanzo. Unacheka nini? Hem, kaa vizuri. Pumbavu. Tunaendelea na somo letu la mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunasoma nini?
Hamza.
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 Kabla ya hiyo kulikuwa na somo gani?
Hamzatul qaf. Kimya.
Herufi nzito bila kuitamka.
Herufi nzito bila kutamka. Alikwambia nani?
Herufi ukikaa
Ya kwanza tulikuwa tunasoma ghunna.
Tulikuwa tunasoma Gunna.
Ghunna tumesoma kwenye herufi ngapi? Ghunna imesoma kwenye herufi ngapi?
Mimi.
Chini. Umeambiwa inuke. Pumbavu.
Ndio ustazi mkubwa aje.
Muone yule ananyosha.
Ghunna imesoma kwenye herufi ngapi wewe?
Afuata atulie.
Herufi ngapi zimesoma?
Mbili.
Nini na nini?
U na
Alikufundisha nani?
Alifundisha nani yu?
Ustaz.
Aha. Wewe.
Mim na nun.
Aha, mimi ikiwa na shada nasomaje?
Ustaz mimi. Na.
Mimi unaambiwa.
Nuni ikiwa na shada nasomaje? Nini? Hakuna mna. Inasomwa na.
Na.
Kwanza ghuna ni nini?
Hakuna sehemu kaandika ndo maana naangalia.
Wewe.
Ghuna ni kukaa kwenye herufi bila kuitamka.
Tumeshajua ghuna ni kukaa kwenye herufi kabla ya kuitamka. Herufi zenyewe tumesema herufi ngapi?
Mbili.
Herufi mbili. Mimu na nuni. Kwa hiyo kuanzia leo ukikuta nuni au mimu ina shada, jua kuna nini? Jua kuna nini?
Kuna ghuna
Na tumesema hakuna ni nini? Ni kukaa kwenye herufi kabla ya kuitamka.
bila
Kwa hiyo unabidi ukikuta kelele, ukikuta mimu yoyote au nuni yoyote lazima ukae kabla ya kutamka. Yaani kukaa kwenyewe ni kusema, kwa mfano nuni ina shadda, utasema na, ina maana umekaa kwanza kabla ya kuitamka. Umeelewa?
ndio.
Aha.
Hamna herufi nyingine yenye shada.
Umeambiwa kwa leo nasomeshwa mbili. Kwa hiyo elewa hizo kwanza, ziko mbili zinazosomeshwa leo mbili, mimu na nuni. Unakaa kwanza kwenye herufi kabla ya kuitamka, herufi hizo mbili, mimu na nuni. Kwa hiyo kuanzia leo mtu akikuta mimu ina shada au nuni ina shada akiwa hajasoma hivyo kama tulivyosomesha, bakora. Umeelewa?
Ndio bakora saba.
Tumeshaelewa kwanza nuni na mimu ukiikuta ina shada, jinsi inavyosoma tumeshajua. Na ghuna maana yake tumeshajua kwamba ghuna ni nini? Aha.
Kuba.
Ni kukaa kwenye herufi kabla ya kuitamka. Kwa hiyo ukikuta mimu na nuni ina shada lazima ukae kwanza kabla ya kuitamka. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo baadaye mtu asije akasema mimi sijui sikujua, sijui sijafundishwa. Tumeshaelewa. Tumeelewana? Nani hajaelewa? Ehe. Hujaelewa sehemu gani? Eh?
Wazana si mafundisho. Mimi anza katikati.
Haujaelewa sehemu gani?
Eh?
Ustazi anza katikati.
Tumesoma hivi.
Ameanzia pale tulipo.
Tumeanza kwenye ghunna. Somo tunalosoma hapa sasa hivi ni la ghunna. Umeelewa? Ghunna maana yake ni kukaa kwenye herufi kabla ya kuitamka. Umeelewa?
Ndio.
Ghunna maana yake ni kukaa kwenye herufi kabla ya kufanya nini?
Kuitamka.
Ehe, ghunna maana yake nini?
Ni kukaa kwenye herufi kabla ya kuitamka.
Ehe. Kwa hiyo kuanzia leo Ujue ukiulizwa ghuna ni nini, jua kabisa ghuna ni kukaa kwenye herufi kabla ya kuitamka. Na leo tunasoma ghuna za herufi hizi mbili.
Mim na nun.
Nuni ghuna ambayo tunaisoma hapa ni mimu ambayo inawekewa shadda na nuni inawekewa nini? Shadda. Kwa hiyo ukikuta mimu ina shadda na nuni ina shadda, ujue kuna ghuna.
Nikwambia wewe soma kutabuka wewe.
Umeelewa? Umeelewa? Nimesemaje?
Unapiga soti tu.
Kuta mim ina shada au nuni pia ina
Anza upya. Anza unaliki, anza unaliki nyote nisikie mnaposoma.
Kwa hiyo kuanzia leo ujue mimu ikiwa na shadda
Tuangalie.
utakaa kwanza kabla ya kuitamka. Na nuni, mimu na nuni zikiwa na shadda unakaa kwanza kwenye herufi kabla ya kuitamka.
Ndio nasoma.
Yaani kwa mfano mimu ma, ina maana umekaa kabla ya kuitamka. Nimesemaje?
ma.
Ma. Ma.
Ma.
Ndio inasoma hivyo. Nuni inasoma na.
Haya, anza usikiliza moja moja.
Ma. Na.
Anza kusoma wote.
Na.
Na. Na. Na.
Hizo ni nini? Mimu na nuni ambazo tunasoma ghuna yake leo.
Dal.
Ghuna maana yake nini?
Herufi
Dal, zal.
Kukaa kwenye herufi kabla ya kutamka.
Raun.
Ni kufanya nini?
kukaa kwenye herufi kabla sijatamka.
Ehe. Kwa hiyo umeshaelewa?
Ni?
Una swali? Kwa hiyo ukaambiwa hakuna ni nini unaweza ukajibu?
Toka kwanza hapo. Ni?
Ehe.
Ni?
Kukaa kwenye herufi kabla
Ehe, nafuata.
Na hiyo mimu na nuni inawekewa nini?
Msome tunaangalie pumbavu.
Kwa hiyo kuanzia leo ukikuta sehemu yoyote mimu yoyote au nuni yoyote inawekewa shada, basi lazima utakaa kwanza kwenye herufi kabla ya kuitamka.
Raun, toa
Umeelewa? Nani hajaelewa?
Hakuna kaun.
Nani hajaelewa?
Kaun boya wewe.
Shada kwanza unajua?
shada.
Inaandikwaje?
Lamu ujinga.
Njoo njoo njoo, kelele.
Usisifuta pana.
Wewe acha umbea.
Andika hapo shada ndio ione.
Ha ujinga wewe.
Uongo ustazi mkubwa alivyokuwa ubao.
Lamu alifu. Anza upya.
Uko miona hapo hapo.
Sasa hapa utajuaje? Sasa hapa utajuaje kama shada?
Wewe mimi nitakutu wewe, nitakutoka kwa huko.
Kwa hiyo ukikuta mimu yoyote au nuni yoyote imewekewa hiki juu, shada yote kwanza, shada yote inakaa juu, haikai chini.
Anza upya.
Ukikuta mimu yoyote imewekewa hiki juu
Nimeiona imekaa chini.
au shada haiwezi kaa chini hata siku moja. Hakuna shada inayokaa chini. Mimu yoyote ukikuta imewekewa hivi, hii hapa ndio hii. Ukikuta mimu yoyote imewekewa hii au nuni yoyote imewekewa hii shada, ujue kuna ghunna, lazima utakaa kwanza kwenye herufi kabla ya kufanya nini?
Tamka.
Haya, nenda kakae.
Shadda inaweza kukaa na haraka nyingine.
Hii
Unajiogopa wewe.
shada peke yake haitoshi.
Wewe futa.
Lazima itawekwa na kasra, fatha au dhamm.
Hiyo jambo.
Lakini shada haiwezi ikakaa na sukuni.
Leta ndo lipo.
Moja akaichora ustazi
Sukuni maana yake
Endelea.
hapa kana kachora.
Kaa chini.
Tuendelee ndio ipo mpumbavu wewe.
Nimechora tangu mwanzo.
Shada yote haiwezi ikakaa kwenye sukuni. Itakaa kwenye fatha au kasra au dhamma. Umeelewa? Yaani itakuwa hivi. Kwa mfano nuni hii
Sasa nisome.
itakaa hivi. Juu ya hapa ipo juu ya nini?
Uangalie hapa ukisoma.
Ya haraka gani?
Shada.
Fatha. Au itakaa hivi. Hapa ipo chini ya nini?
kasra.
Au itakaa hivi.
Mimi mtoto sijui ukoje sijui.
Hapa ipo juu ya nini?
Duma.
Wewe ukoje?
Haiwezi kukaa na sukuni hata siku moja. Ukaona nuni iko hivi kwa mfano ina sukuni alafu ikawekewa shada.
Mimi sijui mtoto sijui ukoje sijui. Toka hapa boya wewe.
Hakuna. Umeelewa? Hiyo hakuna.
Shada mbili.
Au unaweza ukaikuta nuni, kwa mfano nuni au mimu au herufi yoyote, utakuta inawekewa hivi. Hii jue nuni ina shada, Haraka yake, haraka gani?
Sobe.
Nani anajua haraka hiyo? Eh?
Inakaa chini.
Hii haraka gani hii hapa?
Kasra. Kasra.
Ukitoka holi gani?
Eh? Wewe.
Kasra.
Wewe.
Mimi hiyo ustazi.
Ukitoka holi gani?
Kwa hiyo ukikuta haraka imewekwa chini ya shadda, jua hiyo nini?
Angalia hapo kutoka hapo.
Kasra.
Fauni iko wapi?
Wameacha kuandika hivi juu ya nuni, chini ya nuni, wameweka chini ya nini?
Umeandika fauni?
Ya shada.
Leo ukisoma soma.
Kwa hiyo jua hiyo ni kasra. Usikichanganye ukasema fatha. Hii imeandikwa hivi ni kasra. Unaweza hata wewe unaweza ukaandika hivi.
Ona,
Inamaanisha ni nini? Kasra.
Kasra.
Lakini kama haina shada hivi,
mlango na jinga wewe.
usiweke hivi.
Nini? Kesho tena kwa nini
Usiweke hivi alafu ukasema ni kasra, hakuna.
kesho umetoka
Umeelewa? Usikuta nuni kwa mfano nuni au mimu au herufi yoyote.
Ustazi au unaika pale kwenye kitoni.
wewe beka zako kuchora kuchako.
Subiri kwanza. Usione mimu kwa kuwa kule tumesema kwenye shada inaweza kukaa chini ya shada na wewe ukaweka hapa hivi ukasema ni kasra.
Jinga soma huko. Soma.
Lazima iwe ina shada ndio unaweza kuweka hivi, inasomeka nini?
Jinga wewe. Soma kichoandikwa.
Ni kasra. Umeelewa?
Ndio.
Kwa nani katika somo la kuna nani hajaelewa?
Swali lingine, kwenye shada unaweza kuweka ile
Fathaten.
Ndio anza
Ni haraka vile vile. Fatateni ni haraka. Inaweza kukaa.
wewe nacheza
kasra tena na dhumma tena
Ndiyo. Fathaten, kasraten, zumaten.
Zile ni haraka kama haraka zingine. Inaweza kukaa. Wewe unaweza tu ukafunua msahafu, unaweza kaangalia.
au hauwezi kuiweka hivi, kuiweka unaandika nun
Acheni, acheni.
alafu unaweka hivi.
Hiyo si inaonekana tanwini?
Anza.
Sasa tanwini si ndio fatateni, hasateni au fatateni?
Ustazi, na swali.
Kaa kwanza chini.
Ustazi, na swali. Ukiandika hivi, ukiandika nun alafu ukitia nukta alafu ukiandika na nilio.
Hebu kaa chini, swali lako halieleweki.
Hakuna po jinga.
Kwa somo la ghunna tumeshalimaliza. Nani hajaelewa kwanza kabla hujatoka? Nani hajaelewa?
Nyinyi hamjaelewa?
Tunasoma sisi hapa. Kwa hiyo nyote mmeelewa. Tunaingia katika somo la hamza. Yes. Tunaingia kwenye somo la nini?
Ni?
La hamza. Hamza ziko kuna aina ngapi za hamza?
Ni? So.
Wewe.
Mbili.
Kuna hamza nini na hamza nini?
To. La.
Alif.
Zipo nne.
Ne?
Zipo nne. Hamza zipo nne. Kuna aina za hamza mbili, hamzatul qati na hamzatul wasl.
Hakuna hamza aina nne. Hamza ziko aina mbili tu.
La, jinga ujana.
Kuna hamzatul wasli na hamza nini?
Qati.
Hamzatul qati. Hamzatul wasli inakaa sehemu gani?
Hamza kati.
Ha, a, hamza hiyo si.
Mwanzo wa neno.
Hamzatul qati inakaa kwenye nini?
Mwanzo wa
Mimi hapa
Juu ya nini?
Umeandika?
ya alif.
Nani atatuonesha hamzatul wasli?
hamza.
Atuandikie hamzatul wasli.
Hamzatul qati.
Anza upya.
Wapi makabeni?
Oh, Samia anza upya.
Hiyo mbili. Eti mbili.
Eh?
Nani atatuandikia hamzatul qati?
Anza hapo hapo, jinga. Ndio pewa tatu hapo.
Kakae.
Mimi nakwambia tamaa.
Asa ndo anza kusoma.
Kakae, acha kakae. Hiyo ndio hamza nini? Hiyo ndio hamza nini? Nini? Nimekwambia uandike hamza nini? Nimekwambia uandike hamza nini?
Nini daktari?
Kote.
Eh?
La.
Hii kwanza hamza nini?
To.
Hamza gani?
La.
Hiyo. Hii.
Sema to.
Umeandika hamza tu.
La.
Wakati
Wewe umeandika hamza nini? Eh?
So la la.
Katuandikia hamzatul qati. Fanya haraka.
Kochi mwana mwana.
Andika hesabu.
Sasa kuniangalia wewe, sasa kuniangalia na utaji, sasa kuniangalia.
Funga. Hii hamza nini?
Hamza
Hamzatul wasli ni ile hamza ambayo hii hapa, hizi. Ndio hamza nini?
tuwasi.
Salas.
Hizi ndio hamzatul wasli. Hii itakaa peke yake, itakaa kwenye juu ya alifun au itakaa chini ya alifun. Pia inaweza kukaa chini ya alifun. Umeelewana?
Hamza tu.
Hii hapa, hii si imekaa juu ya alifun, inaweza pia kukaa chini ya alifun. Ni hamza nini? Hamzatul wasl. Tumeelewana? Inaweza kukaa juu ya wau, inaweza kukaa juu ya nini? Ya yaun. Ni hamza nini?
So boya, sio naangalia boya, sio naangalia boya.
Hamzatul wasl.
Sio naangalia boya wewe.
Kwani hii sio Hamzatul wasl, si ndio hii?
Wewe boya wewe.
Ndio hii, ndio hiyo hiyo.
Mpaka nitakurukeni wote wawili.
Kakae kwanza chini.
Leo pia hata nitakurukeni wote.
Hamzatul qati.
Ni watatu nitakurukeni wote.
Namba ni note sema.
Hakuna mu boya, hakuna unavutani, anza upya huko.
Hii hamza inaitwa hamza nini?
Mimi hapa Hamzatul Qati.
Take two, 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 two.
Maana yake nini?
Mimi navyojua hamza inayofanana na alif.
Go, go, go.
Hii ni nini? Babu Zu, hii hamza nini? Kwa kuwa nimesema mimi au?
U, U, U.
Mwanzo ulionyesha hamza nini hapa? Kwenye msahafu alipokufanyia mtihani wa ustazi.
So hiyo ulionyesha hii hapa.
Ulionyesha hiyo ni hamza nini?
Mimi hapa najua Hamzatul wasl.
Hu.
Yepi.
Hii hapa.
So, hu.
Hii hapa.
Anza.
Kwa hiyo tumesha hii hamza nini?
Anza nimesema wewe kitabu mpaka.
Kat.
Hamzatul Qati. Hamzatul Qati.
Alayhi salam.
Wa salamu.
Hii inakaa mwanzo wa neno, inakuwa haiwekewi fatha, haiwekewi kasra wala dhamma.
Thumma ala fathatain kasratain.
Tumeelewana?
Maswali. Mbona kwenye msahafu wamekuwekea hivi?
Iko kinanio, achana nacho. Tuelewa hivyo kwamba haiwekewi fatha, haiwekewi dhamma wala kasra. Inakuwa hivi. Kwenye msahafu utakuta anakuwekea kidude tu kidogo, lakini si hiyo.
Kuna kidude kipo hivi.
Ina maana hii ni ilipokuwepo ina sukuni. Lakini haweki sukuni. Utakuta wamekuwekea hivi. Kwenye msahafu utakuta wamekuwekea kidude fulani hivi juu hapa. Wameweka kidude fulani juu.
Kuna kidude kimekaa kama
Hii inakaa ni mwanzo wa nini? Mwanzo wa neno tu.
Kwa mfano alhamd
sio lazima wewe.
Inakaa mwanzo wa neno tu. Uelewa inakaa nini? Mwanzo wa neno.
Hivi amewekwa hivi.
inaitwaje ile?
Wewe mimi nasomesha hapo una nini?
Hapo hata kidogo, anza kwenye huu.
Tumeelewana?
Ndio.
Kuna tumesema hamza ngapi?
Hamza mbili.
Nini na nini?
Hamzatul wasl
Hamza tu.
Kate
Hu.
Hamzatul wasl
Hamzatul qati inakuwaje?
Ote.
bila kitu, bila
inakuwa ni haina kitu juu
Inakaa wapi?
Soma hata upya.
Hiyo hamzatul wasli inaweza ikakaa, inaweza ikakaa mwanzo wa neno, inaweza ikakaa kati mwa neno au mwisho wa neno.
popote.
Tumeelewana? Hii inakaa mwanzo wa neno tu. Kwenye lamu shamsia na lamu kamaria tumesoma. Tumeelewana?
Ustazi, kwani hii sio hii hapa kwenye ya mwisho kabisa
Ni
Anza upya.
hii.
hiyo mada.
Ustazi, nani? Hamza tu.
Utofautishe kati ya hii hamza hii na mada. Tofauti. Tumeelewana? Mada mada haiwi mwanzo wa neno. Tumeelewana? Mada haiwi mwanzo wa neno. Hii hapa inakaa mwanzo wa neno tu. Hamza hii Inakaa nini? Mwanzo wa neno tu. Haikai kati mwa neno
Wala mwisho wa neno.
wala mwisho wa neno. Inakaa mwanzo wa neno tu. Mada inaweza kukaa kati mwa neno au mwisho wa nini? Mwisho wa neno. Lakini hamza hii inakaa mwanzo wa neno tu. Kwa hiyo kuanzia leo tumesoma nini? Somo la ghunna
Na la hamza.
na la hamza. Hamza tumekuta hamza ziko aina mbili. Kuna hamzatul wasli na hamzatul qati. Tumeelewana? Kwa nani mwenye swali?
Mimi sijaelewa kwenye hamzatul qati. Herufi zake zina, yani ni herufi moja tu ambayo ni alif, ipo kama hamza.
Sasa hapa sote wangapi sisi?
Eh?
Tuko wangapi?
Ipo kama hamza alif.
Hamza gani unazungumzia?
Nane.
Hii hapa.
Tunajua
Hamzatul wasli au hamzatul qati?
ngapi? Aliyojamba.
Hamzatul qati.
Jinsi mtu akitaja mapema
Ni yapi? Onyesha. Umesema rudia tena kwa swali lako.
hivi aliyojamba.
Hamzatul qati sijaelewa yani herufi zake.
Tunafungua
Herufi zake vipi?
surati nini?
Hamzatul wasli unajua lakini. Njoo tuonyeshe hapa hamzatul wasli.
Surati Tauba. Aliyojamba. Umefanyaje? Aliyofanya? Aliyofanya? Aliyojamba.
Kuna aina nne za hamzatul wasl.
Hakuna aina nne za hamzatul wasli.
Wangapi?
Zinaandikwa kwa mifumo minne. Uelewe hivyo.
Licha hivyo mtu akitaje mapema kabla tujaanza.
Hizi hamzatul wasl zinaandikwa kwa mifumo mingapi? Minne. Inaweza kukaa hii hamza yenyewe kama ilivyo hii, au inaweza kukaa juu ya alifun au chini ya alifun, au inaweza kukaa juu ya wau au juu ya yaun.
Mbakia huko hata mmoja, wote mnapita mkaona mtoto si umejamba. Pita huko.
Inaandikwa kwa mifumo minne, lakini sio aina nne, sio aina nne.
Pita huko.
Inaandikwa kwa mifumo mingapi?
Toto, teremka pole pale.
Minne. Umeelewa?
Pita hapa.
Hii hapa ni ipo hivyo hivyo kama unavyoiona hamzatul qati.
Pita.
Kwa nataka nini? Hii inakaa kama ilivyo,
Sogea huko.
haikai juu ya alif, haikai juu ya wau wala juu ya hii, inakaa hivyo hivyo ilivyo, na inakaa mwanzo wa neno tu.
Sogea hapa.
Ukiona hamza hiyo iko hivyo, jua ni mwanzo wa neno, haikai kati mwa neno. Inayokaa kati mwa neno ni mada na sio hamza.
Sikilizeni.
Umeelewana?
Hakuna kujamba wapi?
Au mwisho wa neno ni mada, sio hamza.
Hakuna sogea hapa kwaje? Hakuna kujamba wapi?
Umeelewa? Kwa hiyo swali lako liko umeelewa?
Mtu akishikwa na haja kujamba, anaenda chooni. Nipata? Unaenda kufanya?
Mimi sijaelewa hizo hamzatul wasl.
Unaenda kufanya chooni?
Bado sijaelewa hamzatul qati.
Moja.
Hujaelewa kivipi?
Mimi sijaelewa.
Hamza hii hapa, hii ndio hamza nini?
Yalla. Huu nini? Huu nini?
Sasa hapo hujaelewa nini hapo?
Huu.
Nimesema hamzatul qati
Jamba pako la pako.
inakaa mwanzo wa neno tu.
Mipaka ngapi? Ngapi?
Kwa hiyo kuna herufi moja ya hamzatul qati.
Hamsa. Paki ngapi?
Iko hivyo. Kwa nini hizi ziko ngapi?
Yalla, mpe
Hamzatul wasl ziko ngapi? Nne.
Nita
Hii ni moja inaandikwa kwa mifumo minne. Umeona amekuandikia hivi. Hii ni moja tu. Ni ile ile hamza. Wameandika kwa mifumo tofauti. Hii inaandikwa kwa mfumo huo huo uliokuwepo.
Unaona nini?
Umeelewa? Kwa hiyo swali lako limeisha.
Naona salamu.
Usiseme kuna hamzatul wasl ya aina nne, hakuna.
Basi, tuache pale.
Aina ni moja tu, ila zinaandikwa kwa mifumo minne kama ilivyokuwa hivi. Inaweza kaandika juu ya wau, juu ya alifun, juu ya yaun, au inaweza kukaa yenyewe hamza kama hamza. Tumeelewana? Kwa nani mwenye swali tena? Nani hajaelewa kwa hapo? Kama umeelewa,